Kina Aaron na kina Joshua na Waisraeli wote. Amen. Wakumbuke hiyo vita ambayo ilikuwa ni makali. Amen. Anaambia ukumbuke, kwa sababu Wamaleki maana yake ni maroho. Maroho ambayo inapiga vita ndoa yako, nyumba yako, usisonge mbele, usiendelee, usiongezeke, usifanikiwe, usiinuliwe kiuchumi, kikazi, kimasomo, kimaisha. Ni maroho. Vile Mungu anaingia kwa watu kubariki watu, vile shetani anaingia kwa watu kutumia watu kumaliza watu, kuua watu, kuangamiza watu. Kwa hivyo nguvu za Meleki ziko mpaka saa hii. Zimeingizwa kibinadamu ili ipige vita vyako, ipige vita yako ya ndoa, ya biashara, ya kazi, ya elimu, ya kusoma, ili usiongezeke katika mikono yako, usiongezeke katika miguu yako, usiongezeke katika akili yako, usiongezeke katika mikono yako. Unapigwa vita ya vizuizi. Ndio mwezi wa tano wakati mwingi vita vinakuja mingi, ni kwa sababu ndani yako kuna nyota ya kuinuliwa, nyota ya promotion, nyota ya kazi, nyota ya biashara, nyota ya kuwa na kuoleka, nyota ya familia yako ndio kusimama. Lakini sasa maroho za Mileki zinashuka ya mwezi. Uliona kwamba kama Mungu alikusahau, uone kama Mungu anaja na wewe. Itokea vile wakazi ama kwa watoto ama biashara, lakini omba.
Amen.
Ushindi uko ndani yako.
Yes.
Ndio katika msimu ya Kenya, katika nchi, katika sehemu za Kenya utakuta kwamba msimu wa mwezi wa 4, wa 5, wa 6 ni mvua inanyesha sana. Lakini katika ulimwengu wa kiroho inakuwa na maana yake, ni mazikali nyakati za mvua, lakini pia ni wakati wa ongezeko ya baraka ya mafanikio katika maisha ya watu wa Mungu. Ni siri ambayo imeficha, imeficha na mazingira. Ukiona mazingira ya jua ina maana yake, ukiona mazingira ya mvua ina maana yake, ukiona mazingira ya nchi inapigana vita kila wakati kuna maana yake. Na wewe kama umeokoka utafanya nini wakati kama hiyo? Ni vita vya rohoni, ni baraka za rohoni, ni ushindi wa rohoni. Lazima ipiganie malaika wa Mungu, roho wa Mungu akulinde. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jua nyakati zako, jua hatima yote yako, hatima ya ndoa yako, hatima ya kazi yako, hatima ya biashara. Jua vile vika mwezi wa nne nifanye nini? Mbona Musa anapigwa vita akiwa mdogo mpaka akiwa mkubwa? Kwa sababu alikuwa na nyota ya utawala, nyota ya kuongoza watu, nyota ya ufalme ilikuwa ndani yake. Anaweza pigwa vita akiwa kwa tumbo, akizaliwa anapigwa vita. Kwa sababu Yesu akiwa mdogo anapigwa vita, ndani yake ilikuwa nyota ya utawala, nyota ya ukombozi, nyota ya ufufuo, nyota ya kubadilisha watu wengi waone mazuri. Anapigwa vita akiwa mdogo. Na ndio vile maisha yako, watoto yako, mke wako, bwana yako, shamba lako, kazi yako, biashara yako, watoto yako, usipofunguka macho ujue nini inaendelea kwa maisha yako, utajikuta umeingia kwa njia ya shetani, njia ya giza ambaye itaua boma lako, watoto yako, biashara yako, maono yako, kwa sababu roho ya Mileki imeshuka. Mbona Hamani anapigana vita na Esther na Mordekai? Ameona Esther pia amekuwa malkia mwana mfalme. Na ameona Mordekai yeye ni nini? Yeye ni askari wa geti wa mfalme. Askari wa geti wa mfalme sio mchezo, analipa pesa mingi. Si ule wa nyumba ama rungu hapo town. Si ni kweli?
Amen.
Askari wa Ruto kwa State House ni mchezo. Rais wetu Ruto, askari wake ni mchezo. Amen. Na ndio Mordekai alikuwa amepewa hiyo cheo, hiyo falme, hiyo kubwa. Lakini maadui wanaangalia wakasema, lazima hii cheo ya Mordekai itoke, lazima hii cheo ya Malkia Esther itoke.
Hata sehemu yako itapigwa vita na maadui. Usipochunga maisha yako, usipochunga imani yako, usipochunga maombi yako, utakwisha. Roho ya Amaleki imekwisha. Na kitu roho ya Amaleki inafanya, kitu ya kwanza, inaua imani yako kwanza, uache kuomba. Ukianza kuona naacha kuomba, naacha kuja kanisani, jua uko vita vikali. Utaona ni furaha, utaona ni raha, lakini unakuja kilio. Amen.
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 Samson aliliwa, nchi imechafuka, jamii imechafuka, lakini Mungu anaangalia jamii moja ambayo ilikuwa inampenda sana.
Yes.
Alinua mtoto. Nasema no, na mke wako mmekuwa aminifu, nitawabariki na mtoto ambaye atakuwa nchi yote. Sio mchezo. Mungu abariki watoto wako wasome, wakuwe na kazi, wakuwe na biashara, wakuwe na ndoa, wakuwe na maisha. Si kawaida, kuna wengine hawana. Wewe ukishapata hapo unachezea Mungu, unachezea maombi, ilibariki ndoa yako, kabariki bwana yako, kabariki mke wako, ikabariki kazi yako, biashara yako, unaichezea. Ambia mwenzako wewe unacheza wewe.
Unacheza wewe.
Usiki? Najua Jumapili hii itafanya wengine watakuja.
Amen.
Jumapili nyingine walisikia wengine hawajakuja watakuja. Hiyo wakunyi utaona na ama kanisa nyingine na ama kanisa nyingine.
Ingine.
Hata huko utapata injili hiyo.
Amen.
Watumishi wa Mungu wako huko.
Yeah.
Watanena juu yako.
Kabisa.
Wataongea juu yako.
Yeah.
Utatembea kila madhabahu.
Yeah.
Shida ni ile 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 ile.
Kabisa.
Sababu ulikataa kusikia. Mama ameomba na baba ameomba akapewa mtoto. Mtoto ambaye atalinda nchi. Anatetea nchi. Samson akapewa nchi. Mtu mmoja anapigana na watu 1000 ambao haiwezekani bila Mungu. Hiyo kazi yako, biashara yako, hao watu yako, hiyo ndoa yako, hiyo baba yako, bila Mungu haiwezekani.
Amen.
Nyota yake wa mtoto
Kabisa.
alikuwa anapigwa Filisti mbaya sana. Mpaka vile akasema tutafanyaje? Tuangamize huyu mtu mmoja ambaye ana kipawa, upako kutoka kwa Mungu. Wakaenda kwa waganga wao wakaambia huyo jamaa mkitaka kumaliza tafuteni msichana mrembo. Msichana mrembo akachukuliwa akapelekwa uganga. Hakupewa tu hivi, alipelekwa uganga, akafanywa ukarabati wa uganga, akafanywa ukarabati wa uchawi, akarembeshwa na uchawi, akarembeshwa na uganga, akafanywa madawa, Samson ampende.
Yes.
Kumbe anatafuta nini? Ile kibali, ile hatima, ile upako alipewa. Hata usipochunga utaua ndoa yako, utaua watu yako, utaua kazi yako, utaua biashara yako kwa njia ya kuchanganyikiwa, mara kwa waganga, mara kwa vituko, mara kwa madawa, mara sijui wapi. Hata kwa wengine hapa wanaomba sana hapa, lakini ukifika mahali ikifika Jumamosi, sijui ameenda kwa mwingine Rofwe, sijui ameenda kwa mtu mwingine huko anatoka madawa, mwingine anatoka vihoho. Ya wa. Na ndio unaona wanalia. Wengine wanachukua na washiriki wengine hapa, tuache nikupeleke Mundika, wewe nikupeleke huko Gunja, hatuachana na mchungaji, wewe kuja nikupeleke, wewe na mtu akusaidie. Na wakati alikuwa na shida, mbona ulikuwa mpeleki?
Mm.
Mbona muona saa hii?
Umeona
Wewe kama uchungu utadanganywa tena mwenzako yuko hapa ndani. Kwa sababu amepotea njia, nataka wewe upotee.
kabisa.
Na wakati ulikuwa na shida hakujua, ukabarikiwa hapa hapa.
Amen.
Sasa hii yeye amepotea njia, anataka upotee na yeye. Mimi nafunuliwaga mengi. Kuna mtu anajua kuniambia na nikuja hapa na kila mtu. Na wewe kwenda nimekuja unasikia masikia tu mbaya. Hiyo ni kawaida yako.
Mimi nitaongea ukweli ile Mungu ameniambia ongea ndani yao.
Amen.
Wewe nikasikia kwa nyumba, wewe unaita komiti pale fulani, watu wa nje ama watu kanisa mkae pale kwenye wakona, mmoja kwa juu yangu, hayo msijali. Mimi nitaongea ile Mungu ameniambia ongea.
Amen.
Lakini utajua kwamba niliitwa. Amen.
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 Kuna vita maroho ya Filisti. Kuna vita maroho ya Amaleki ambayo imeshuka hii mwezi wa 4 kwa sababu ya ongezeko, kwa sababu ya baraka, kwa sababu ya watu yako, kwa sababu ya bwana yako, kwa sababu ya mke wako. Ambao usipochunga we baba, we mama, we dada, we mjane, nyumba yako, watu wako wanakuisha, na kumbe ni baba muono wa watu yako, ya familia yako. Unakataa ile imani na atasikia imani ndio nibeba maono. Wewe ndio mwenye imani, ukitoka wala tabaki na nini? Watoto wako watabaki na nini? Labda wewe mwenye imani ya bwana yako na watu yako.
Hakuna.
Ukitoka kwa imani bwana yako, watu yako wameenda. Labda wewe ndio ndugu mama, ndio baba maono ya ndoa yako. Hata kupiga kofi hata kasirishia usijali hiyo. Beba maono ya boma yako, kazi yako, ndoa yako, watu yako. Labda single parents. Kama mjane, beba maono watu yako. Ukichezea shetani ajue ni mjane au umeoleka au umeoa au una watoto au una watoto, ajali yeye anatafuta ile kipawa, kibali iko ndani yako. Akitoa umebaki utupu. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Samson akajikuta amenaswa. Ile kipawa ya kuangamiza Wafilisti ilipotea, akabaki bila. Ile nguvu ikatolewa. Ndio ndani ya maisha ya familia nyote inaweza kuingia kwa baba na mama, ama nyote ikaweza kuingia kwa baba na mama, ingie kwa mtoto. Mtoto akwe baraka kwa baba na mama, ndugu zake na dada zake. Na mwingine inaweza kuingia kwa mke akawa baraka kwa bwana na watoto wote. Sasa ile upaka kiomba inashuka kwa bwana, inashuka kwa watoto. Utakuta hata wengine watoto hawajaokoka, hata bwana hajaokoka, lakini maombi yule mama inabariki bwana, inabariki watoto.
Amen.
Ingine utakuta bwana anayo upako, yeye akiomba inabariki mke, inabariki watoto. Na ukitaka kujua, wakati mwingine nyota yako imepotea, imevunjika. Wakati uliona mke wako, mke kwa shida, mnaenda kwa box, kwa gunia, mna nyumba room moja. Amen.
Amen.
Mimi hakuna kitu mimi sijawahi kuona. Mimi hata nyumba yangu ya kwanza ilikuwa nyumba ya matope, tena mashimo mashimo. Mtu akiwa nje, akikuwa nje na kuona. Na tuiko hapa tumeamini Mungu wetu tunaishi. Sasa hivi unaogopa na kukaa hapo. Kwa naishi hapo.
Mm.
Amen.
Amen.
Mlango ni tabu, ukigonga na hata kidole na inafunguka tu na tunaishi. Amen. Wewe sasa uko vizuri, alafu ukiniona hapo unaona ati niko hapo wewe nione. Nikipita hapa sita na kushinda hata wewe.
Amen.
Nyumba matope. Mvua ikinyesha maji yanajaa kwa nyumba na saa ingine hakuna kuna chochote kale kagunia umeweka hapo na kashuka. Utalala wapi? Mungu akufikishe mahali mheshimu Mungu.
Amen.
Mmetoka na mkako mbali. Mkaanza kuinua kibiashara, kikazi, kimaendeleo, hata mkajenga boma. Watoto ndio wamesoma, wengine wakubwa, wengine kwa university, wengine wanaendelea kukua. Linda hiyo ndoa yako na boma yako.
Amen.
Linda mke wako na bwana yako, kwa sababu nyota yenu mbili ndio imezaa watoto, imezaa ya mali.
Amen. Amen.
Siku ile mmoja natoka, utaanza kuona mambo yanaharibika, kwa sababu nyote ilikuja kwa sababu nyinyi wawili kubariki watoto. Tokako uache hiyo mke ama uweke hiyo bwana, alafu angalia maisha yake ya baadaye.
Amen.
Kazi itayuka, watoto wataanza kuharibika, biashara kuharibika, kwa sababu nyote yenu iliongezwa na Mungu ili bariki nyinyi na watu wenyu. Wewe umetoka, utapata wapi?
Amen. Hakuna.
Nyote itakuwa. Ambie ndugu karibu na yeye itakuwa.
Itakuwa kweli.
Ambie ndugu, hata unataka kwenda.
Unataka kuenda wewe pia?
Ambie dada, hata unataka kwenda.
Hata wewe ndugu unataka kuenda?
Unataka kuacha watoto yako.
Unataka kuacha watoto wako?
Unataka kuacha ndoa yako.
Unataka kuacha ndoa yako?
Sasa ni furaha, unakula unafurahi.
Amen.
Ngoja miaka 5 ipite, hesabu kuanzia mwaka 2026 na kujenga urudie Mungu umekataa. Iseme kingine 5 tutakuonea huruma.
Amen.
Leo ndio hiyo neno imekuja ili utubu urudie Mungu, baraka isimame.
Eh.
Shida yako usikii. Mchungaji, nimesikia lakini Jumapili ijayo sikuji. Unaona vitu vingine. Watu walikuwa na watoto, sasa nafanya makosa, nafanya mabaya, lakini anakuja kanisani, shukuru. Kuna nguvu za giza ndani yake inatolewa polepole kitoka. Lakini anakaa nyumbani, amerudi amekaa kwa raha, hakuna kitu, anazidi kuongeza mapigo. Amen.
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 Tunza nyota Mungu amekupa kwa sababu watu yako, kwa sababu ndoa yako, kwa sababu ya kazi yako, kwa sababu ya biashara yako. Samson alijuta baadaye.
Kabisa.
Akaambia Mungu, nipe tu nguvu ya mwisho nimalizane na hao watu na nikufe nao. Mungu akaambia, hutaki kupona. Sababu Mungu alikuwa amempa kila aina ya nguvu, hata macho angepona tu. Unataka kufa? Haya, nimekupa nguvu kufa nao. Amen.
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 Hiyo baraka itakuachia nafasi. Wakati unabarikiwa itakuachia nafasi. Haikuachia nafasi Musa, haikuachia nafasi Yesu Kristo, haikuachia nafasi Esther, haikuachia nafasi Danieli, lakini walidumu kwa maombi wakashinda.
Yes. Amen.
Haikuachia nafasi Yusufu, lakini alidumu maombi akashinda. Hata utashinda.
Amen.
Hii ni majaribio tu.
Amen.
Wewe simama kwa imani, kwa sababu watu yako, ndoa watu yako, kazi ya watu yako, masomo yao, biashara yao, mipango yao, maono yao ni wewe.
Yes. Amen. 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 Amen.
Amen. Haleluya. Tuko pamoja.
Amen.
Salimia mwenzako, leo nitarudia Mungu.
Leo nitarudia Mungu.
Yenyewe nilikuwa nimepotea.
Enyewe nilikuwa nimepotea.
Ya, asante. Yeye amesema sana ni sawa. Mungu akusamehe.
Amen.
Mwingine hataki kusema sana na anajikunja hivi macho. Uko sana. Uko sana. Mungu akurudie.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Kutoka 17:8. Exodus chapter 17 verse 8. Na kujenga ndugu yangu, dada yangu. We kijana, we mama, we mgeni umeingia leo. Na kujenga maisha ya kesho ni ya maana sana. Hao watu unaona duniani wengi na kukudanganya tu. Lakini ile upako Mungu amekupa ni ya milele. Ile baraka Mungu amekupa ni ya milele. Usifanye mwingine karibu baraka ile Mungu ameweka ndani yako. So,
Tusoma kitabu cha Kutoka mlango wa 17 Kuanzia mstari wa 8. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Rafidimu.
Wakati wametokea, kuna watu wametokea, ni upande wa jamii, ni upande wa ukoo, ni upande wa biashara, wametokea kuzuia baraka zako, kuzuia baraka ya watoto yako, kuzuia ndoa yako, kuzuia kuoleka, kuzuia kuoa, kukuletea magonjwa, kukuletea ajali, kukuletea balaa.
Yes. Bwana Yesu. Oh Baba. Oh. Oh. Oh.
Wamewekatokea wakiwa wanaona Waisraeli waenda kwa njia ya Kanaani, wameshajua hii mwaka na kujenga, mwaka na kununua shamba, mwaka watu waenda kupita, waenda primary, waenda secondary, waenda university, waenda college, unakununua gari, unakununua boma, wamejua, wameweka vizuizi mbele,
Yes. Yeah. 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 Oh. Kabisa. Oh.
wakawatokea. Wakikutokea ukiwacha imani, ukiwacha maombi,
Yes.
utakuwa nawa nyota yako, hatima ya watoto yako, kipawa maisha na kibali.
Yes.
Ilikuwa ni ya mashamba, ilikuwa ni ya maploti, ilikuwa ni ya biashara, ilikuwa ni ya kazi, inakufwa, inakufwa, inakufwa.
Oh. Bwana Yesu. Oh. Oh. Oh.
Kwa sababu ulipookolewa, Yesu Kristo akupa roho wake wa kukulinda na kukupa kipaji na nguvu ya kushinda.
Amen.
Kitoka ndani ya Kristo, shetani amechukua nafasi yake.
Yes. Mm.
Waamaleki ni maroho ambaye anapigana vita vyako kuzuia yale unayokumiliki na yale uko nayo usisonge mbele. Yatashika nyota ya macho yako, nyota ya akili yako, nyota ya uzao wa tumbo, nyota ya mikono, yote ya hatua ya miguu yako itashikwa. Ile mikono ni kazi yako, kazi ya mke wako, kazi ya watoto yako, uzao wa tumbo wako ni ndoa, kupata mtoto, kuoleka, kuoa. Akili ni akili ya biashara, akili ya kazi, akili ya masomo. Tutolewa. Paulo akaambia pesa mambo mnapitia yote, kuweni hodari katika Bwana.
Amen.
Waefeso 6:10. Shikilia hapo, enda kwa Efeso 6:10. Tuwe hodari katika hii mwaka 26 katika Bwana, kwa sababu ya kazi yako, boma lako, biashara yako, watu wako Mungu alikupa. We mama, we baba, we mjane, we single parents. Wengine wazazi wao walikufa wakabaki na wala na walea au ndio wazazi wake. Uheshimu na uweke Mungu mbele.
Amen.
Bila Mungu ameweka. Iko siku moja Mungu alikuwa ameweka atakuandaa pale pakubwa na umemwacha. Ongoja shetani atakuandalia mauti. Atakuandalia roho ya uharibifu, roho ya giza, roho ya balaa, roho ya laana. Msingi wote ni maombi. Tunapigana maroho ya ibilisi, maroho ya Mileki ambao wamekuotea mbele yako. Wako kwa ile ofisi, wako kwa ile biashara, wako kwa kazi yako. Wewe umeamka wa usiku, umetoka kwa nyumba usiku na kazi asubuhi, ameamka hapo kwa kazi huko, kwa biashara huko, kwa watoto yako, kwa masomo. Kiunapoombea, Mungu atalinda biashara, atalinda kazi, atalinda masomo.
Amen.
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 Omba dada, Mungu atakuacha.
Amen.
Wewe mjane, wewe ndugu, wewe kijana, omba. Watoto wetu wa kike, watoto wa kiume, ombeni. Kuna maroho imeweka Vizuizi. Wanaenda Kanaani, Waamaleki wakawatokea. Unakwenda ofisi, kwenda biashara, kwenda kazi, kila Jumatatu, kila wiki, kila mwezi, Waamaleki wako huko wanakuotea. Lakini damu ya Yesu ikiwa ndani yako, utashinda katika jina la Yesu.
Amen.
So
Tasoma kitabu cha Efeso 6 kuanzia mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
wakwenda katika Bwana uwezo. Wanapoomba sana, kuna uwezo, kuna nguvu, kuna kibao wanapewa.
Amen.
Na ukikataa kuwa katika Bwana, ukikataa kuomba, utapewa nini?
Hakuna.
Utapewa nini?
Hakuna.
Mchawi na mganga anaenda kujiongeza nguvu, akienda kwa mairizi, kwa madawa, anapewa hii madawa, enda juza pale, yeye nijifungia, hii tembea nayo, hii peleka pale wakazi, fanya hivi, peleka biashara, fanya hivi, ingine oga nayo. Si wanafanya hivyo?
Hey.
Na wewe umekataa Mungu wako. Na yeye ameenda huko, amepewa hizo vitu. Na wewe umekataa Mungu, utamshinda? Utamshinda? Ambia mwenzako utashinda wewe.
Utashinda wewe.
Hapo muone umetosha sasa hutaki kuomba. Muulize wewe umetosha hutaki kuomba.
Umetoshea, hutaki kuomba.
Vita hiyo kila siku.
Amen.
Kila wakati.
Amen.
Wewe dumu kwa imani yako, kwa sababu pia baraka ya uzao wako, kazi yako, watoto yako, boma yako, dumu kwa maombi
Amen. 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 Kwa maombi.
pekee. Hata watu waseme nini, ni jamii, ni marafiki, ni wanabiashara, ni watu wa ukoo, hata waseme nini, wewe dumu kwa imani.
Kwa imani.
Pokea nguvu ya hodari.
Amen.
Hata watume uchawi wao itakukamata, hawataweza.
Amen. Amen.
Amen. Ndio wiki mbili imebaki. Aliyekaa pale amezuia kazi yako, biashara yako, hapo kwa shida.
Amen.
Amen. Adui ukiombea adui abarikiwe, yatakuwa zaidi. Sikudanganyi. Ukiombea adui abarikiwe, mchawi abarikiwe, yatakuwa zaidi. Wacha anguke, akwishe yale mapepo yalikuwa na kunyonga yamrudie, yale laana yalikuwa ndani yako yamrudie.
Kwa jina la Yesu. Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Akiwa anaambia aishi atakuwa.
Kabisa.
Watu wamezoea maneno sana. Amen.
Amen.
Unaombea Mungu adui yako aishi miaka mingi, nione baraka zako, ndiye atakuua. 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 Bro, unaombea adui ndiye aishi miaka mingi, ataua wewe. Anachukua nyota yako, anachukua kazi yako, anachukua ndoa yako, anachukua watu yako, mshana kucheka kwa sababu nimwambia baraka.
Akamata baraka.
Wacha Mungu akupe nguvu, ukeme maroho ya Amaleki, ya Wafilisti, ya waharibifu, na wengine iwakamate, na wengine waanguke, waanguke, waanguke katika jina la Yesu.
Yeah. Authority kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kamata hiyo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yeah. Zai. Ai. Ndio hawa. Sana zaka hapa mganga anataka kuua watu yake kwa wasisome. Sana zaka hapa naomba Mungu bariki na jirani ni mzuri. Bariki jirani mzuri. Wane. Nyanga ino. Yeah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza na wa sita. Ndio nirudi kwa juu. Ile ya kwanza usifunge. Bwana anaambia ni hodari. Kwa hiyo hodari mwaka hii yote katika Bwana. Mkijua kuna vita ya Mileki, vita ya Filisti ambao wanazuia usifanikiwe. Wanazuia ni akili yako, ni macho yako, ni mkono yako, ni tumbo yako, hatua zako usonge mbele. Lazima kuwa hodari uyashinde. Adui naye yeye kazi yake pia amepewa mamlaka na shetani kukuangamiza. Na wewe umepewa mamlaka na Mungu kumshinda.
Soma.
Wathesalonike wa kwanza mlango wa kwanza
Wa pili hapo unasema nini? Wa pili mlango wa kwanza 6.
wa pili. Tasoma Wathesalonike wa pili mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 6. Kwa kuwa ni haki mbele za Mungu.
Aha, sikia tu hapo kwanza, tulia. Inasema nini?
Kwa kuwa ni haki,
Kwa kuwa ni haki mbele ya Mungu. Hapo ndio maneno ilianzia watu kusema haki ya Mungu. Hapo ndio hapo ilianzia. Hapo ndio kaingiza shetani ndani, lakini haki ya Mungu ilianzia hapo kushinda maadui. Wewe unakaa tu ati Mungu alisema adui tu tuombee adui. Omba, adui atakumaliza. Soma usikie.
kwa kuwa ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao nyinyi.
Haya, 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 haya. Haya! Haya!
Amen.
Haya!
Amen.
Hawatesao nyinyi wanaokulani, wataki watoto yako, wataki biashara yako, wataki kazi yako, wataki ndoa yako, wataki watoto.
Nyinyi. Yeah. Kamata, wakamate kwa jina la
Kamata, kamata! Washindwe, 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 washindwe!
Shindwe kwa jina la Yesu.
Hii ni wiki ya kushinda. Anaangalia biashara yako lazima ushinde. Anaangalia kazi yako lazima ushinde. Ni eneo yake ndoa, eneo toka masomo, eneo toka promotion, eneo toka kazi ya kuona kuoleka.
Amen. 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 Amen.
Hii mwezi wanashinda katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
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 Iko na ofisi, iko na biashara, iko na kazi, ni sehemu ya elimu, ni sehemu ya uchumi, katika
Jina la Yesu. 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 Jina la Yesu.
Sema mwenzako umesikia?
Umesikia? Umesikia? Amen.
Unamsalimu ukimwambia leo umesikia, narudia Mungu.
Leo umesikia, rudia Mungu. Amen.
Ukitaka baraka wataka idumu, ya ndoa yako idumu, kazi yako idumu, biashara yako idumu, kuwa hodari katika Bwana.
Yeah. Yes. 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 Amen.
Ukijua kuna roho ya Filisti, kuna roho za miliki ambao vimeweka vizuizi, vimeweka roadblock
Yes. Yeah. Yes. Yeah.
ya tiba yako, ya kipawa na kibali Mungu alikuwekea.
Yeah. Kwa jina la Yesu.
Habili Danieli, Yusufu, Musa ayatunze, aone nyota yake iking'aa. Hata wewe na kuombea nyota yako, ya watoto yako, ya kazi yako, ya biashara yako ing'ae katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen. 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 Kwa jina la Yesu.
Umenipata? Kumbuka mahali ulitoka na mke wako na watoto yako. Kumbuka Mungu ambaye alikuwekea kazi na biashara. Kumbuka Mungu wako. Amen. Akaomba haki ya Mungu ikuwe ndani yake, imtetee kupiga watesi wake.
Mateso yake.
Okay, acha nikuletee point namba nyingine. Mungu kumpigania, maana yake akiomba Mungu atampigania. Sio ni maombi?
Amen.
Si ni maombi?
Amen.
Sasa ombeni watesi wenyu. Na hiyo sehemu si ni maombi ya kuvunja, kubomoa, kukemea, si ni maombi? Sasa hiyo ndio sehemu yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Turudi huko sehemu ya Kutoka. Ilikuwa ngapi? 17 eh?
17 mstari wa 8.
Aha, tuendelee.
Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Rafidimu.
Ehe.
Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki, nami kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu ni.
Eh. Ehe. Eh. Musa akamwambia Joshua akiwa na Vile Mungu akiwa na imani ya Mungu, akiwa na Roho Mtakatifu, akiwa na malaika ndani yake.
Hey.
Kiambia Joshua kuna vita
Yes.
ya kumiliki shamba, kumiliki kazi, kumiliki biashara, ongezeka watoto, ongezeka uzao, ongezeka promotion, ongezeka visa, ongezeka passport. Iko imeonekana, lakini kuna vita.
Vita.
Kama Joshua, chukua wajeshi wote, enda kapigane vita na Waamaleki. Hapa tuko vita. Tumeshikana hapa kupigana vita, wengine ndoa, wengine biashara, wengine kazi. Na vile tunaungana namna hii, Mungu anatusamehe, anatukumbuka, anatubariki.
Amen.
Amen. Kila mtu hapa na vita vyake vya Mileki hapa.
Amen.
Ambaye Mileki ameweka vizuizi wewe kwa watu yake, labda akili yake, labda kwa uso yake, labda kwa mikono, labda kwa uso wa tumbo, labda kwa hatua zake za biashara za kazi.
Yeah. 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 Yeah.
Tunapoungana pamoja tukililia Mungu, Roho anaposhuka anatubariki.
Amen.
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 Anampenda jana kwa vita. Naye mlimani. Masomo yako, kazi ya mikono yako, ndoa yako, mipango yako, bila maombi ni kazi bure. Uwe na akili nzuri, uwe na umepita degree PhD yote, masomo yote, uwe na boma mzuri, kila kitu kizuri, bila Mungu ni kazi bure.
Amen.
Hiyo kizuri Mungu amekubariki, weka Mungu mbele, kwa sababu itapigwa vita siku moja.
Amen.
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 Hiyo kizuri Mungu amekubariki, ilinde na maombi.
Amen.
Ni akili mtoka Mungu amekupa mtoto akili ya kusoma, linda akili yao na maombi. Ni eneo ndoa, linda ndoa na maombi.
Amen.
Eneo biashara, linda semea biashara na maombi.
Amen.
Bila maombi ya biashara itapigwa vita na Mileki na Wafilisti na madui na wachawi na waganga.
Yes.
Amen.
Amen.
Kaenda mlimani, Joshua akaenda kwa vita. Soma.
Musa akamwambia Joshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Nami kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi
Fimbo ile ya Mungu aliyebariki atakuwa na mkononi mwake, fimbo zaidi neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Neno la Mwenyezi Mungu likiwa ndani yako, maombi ya Mungu ikiwa ndani yako, anakupa silaha, anakupa nguvu, anakupa uwezo ya kushinda maadui ya Mileki.
Yeah. Yes. Amen. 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 Yes.
Uko hapo? Nalala. Akaambia Joshua anapigana vita, lakini anakuwa mlimani akiomba. Ile fimbo, ile mamlaka, ile nguvu aliyopewa ifanye kazi kwa ile vita. Walikuwa na ujuzi wa vita, walikuwa na silaha ya vita, lakini wangeweza kushinda hiyo vita bila maombi.
Amen.
Chochote kizuri kinakuja mbele yako ama uko nacho kitadumu na kitaendelea kuwa mzuri ndani yako ukidumu kwa maombi.
Amen.
Ukiwa nje ya maombi hakuna. Mliona maboma mazuri, ukienda kwenye maboma mazuri hakuna watu. Sikumai kwenda? Siko.
Iko
Walikuwa na vitu vizuri lakini hakuna. Kwa sababu walifika mahali walibarikiwa na vitu vizuri lakini waliwacha Mungu, boma ilibaki hivyo. Mtoto hakuna, kuna mtu. Hata busha siko. Si ni kweli? Si mchezo. Ukiona Mungu amebariki watoto na boma, umejenga, uko na kabiashara kako, omba Mungu sana. Wafilisti wako, Waamaleki wako, wako mbele yako, wakiona hakuna imani, hawa wanaotea kila siku, wanakuotea kila wiki, wanakuotea kila mwaka, wengine wamewekwa, wanangoja baada ya miaka fulani wakurudie tena.
kabisa.
Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma.
Amen.
Ya kujenga. Sio toka hapo yosema mchungaji leo nini na nini ameniamini mimi na kujenga.
Siku moja nakumbuka ule mchungaji alikuwa anifundishaga mimi nilisikia sasa niko mahali. Lakini mimi sikusikia nalia. Wewe ukusikia utalii?
Utalia.
Wewe ulisikia utabariki?
Utabarikiwa.
Sikia! Sikia!
Amen.
Utunze baraka zako. Nyota ya watoto yako.
Amen.
Nyota ndoa yako.
Amen.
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 Soma.
Basi Joshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki.
Aha. Ehe.
Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima.
Ehe. Ehe.
Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda.
Eh. Eh.
Aliposhusha mkono wake, yes,
Alipoenda mikono hivi, walishinda. Mkono iliporudi chini walishi.
walishindwa.
Kwa hiyo kanisa kuna kibali. Mungu amesha kibali. Tunapoomba pamoja na napoomba mimi, Mungu anashuka ndani yangu kwa madhabahu kwangu anakubariki wewe.
Amen.
Shida yako ni moja. Ukienda huko nje unaongea juu yangu. Unaona mama juu yangu. Na mimi niliwekwa nikubariki.
Kabisa.
Hata ule kanisa lingine ule mchungaji hapa leo kubariki. Vita ni yake na Mungu, si wewe na yeye.
Amen.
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 Kitambaa fika kwenda watu kama hao. Wewe ndio unataka kuanza, unaongea huko na wangapi? Kazi ya kuongoza watu ni neema tu.
Kabisa.
Na Mungu anampa neema, aliupa neema Musa abariki kwa sababu ya Kanaani. Mimi nimepewa neema nikusaidie.
Amen.
Kanisa ni mingi, wachungaji ni wengi, lakini Mungu anasema enda pale.
Amen.
Mwingine anaambia enda pale.
Yes.
Kila mtu anapewa neema yake.
Amen.
Amen. Anaambia tena vita na Musa anabaki na fimbo la imani akiwa mikono.
Mikono.
Mimi nakuombea usiku na mchana ubarikiwe zaidi.
Amen.
Watoto wabarikiwe.
Yes.
Sehemu ya kazi, sehemu ya masomo, sehemu ni wabarikiwe zaidi. Mimi hakuna siku nitalalamika kwa sababu hiyo, nitakuombea.
Amen.
Wewe ndio unakofa kulalamika, wewe unalalamika tu kuhusu mimi. Salia mwenzako huko hapo.
Uko hapo nakuona. Amen. Eh.
Hakuna pale nakaa tu bila kuongea juu yangu.
Eh.
Amesahau ile Mungu alitenda makubwa kwa watu yake hapa, mke wake, kazi yake amesahau hiyo. Yeye ni mchungaji yako namna gani? Mimi hiyo neema nilipewa Mungu alinipa.
Kabisa.
Wewe ngoja yako inaku.
Inakuja.
Na kama Mungu anapanga kumbe kanisa pia ni mzuri. Hiyo pigo unanipiga hapo utapigwa hata wewe. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Musa akainua mikono akasema, Baba, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hawa Waisraeli kwa vita.
Eh.
Joshua yuko ndani yao.
Yes.
Mungu apiganie. Mungu alinde.
Yes. Yes.
Roho ikashuka.
Yes.
Ndio furaha yangu. Nini niliwahi kuambia? Nilikuwa naenda kuhubiri Kakamega, nikapata jamaa mwingine, jamaa kona hapa kwa gari. Niliwahi kuambia, amen.
Amen.
Nikalipa pesa. Si mimi napanda gari. Kufika Luanda, ananiambia mimi sijalipa. Nikamwambia nimekulipa pesa jamani. Hata paka wale walikuwa pale wanasema huyu mchungaji amekulipa pesa. Hakuna, huyu kijana amekasirika na mimi. Akanitoa huko nyuma akanitupa nje. Jamaa mwingine ni bubu. Alikuwa anakuanga mtani huko Luanda. Hata watu wengi wanamjua hao wale wamekuwa wanafanya biashara kwa Luanda. Hakuja, alikuwa anipenda sana, alikuwa anaenda nikiomba huko sehemu za Kakamega Kisa. Akaambia ule, yaani maana yake unafanya nini mchungaji? Eh? Amekasirika karibu apige yule jamaa bwana. Akaninua ule bubu akaninua. Akaambia mchungaji, wewe ndio hubiri injili tembea mzuri. Nikamwambia jamaa, nimekulipa lakini unakataa. Hakuna shida, acha mimi nikafanya kazi ya Mungu. Haya.
Baada ya wiki mwezi mmoja nikarudi Busia. Baada ya mwezi mmoja saa 4 usiku alikuwa anaishi Buruma. Na mimi naona mtu anakuja na mke na bibi yake. Mapepo imepiga na ako mjamzito. Wanaingiza yeye. Naanza kuomba na kemea mapepo, makemea mapepo, Mungu akatenda ishara, huyo dada akafunguliwa. Huyo ndugu akaangalia vile bibi yake pepo ilitoka. Na akajua Mungu wako. Akaokoka. Na niambie nilifukuza kwa nini? Kwa gari. Nikaambia bibi yake ameshapona. Si wanakaa hapo nataka kushukuru. Nikaambia huyo jamaa, na mimi nakumbuka nilikuona mahali. Na yeye pia anasema anakumbuka niliona mahali.
Mahali hataki kusema.
Lakini hataki kusema.
Kusema.
Amen.
Amen.
Nikaanza kumbuka kile kaniambia, nakumbuka matatu Luanda. Ah, nikaambia jamaa, wewe ndio ulitupaka nje Luanda. Eh?
Amekuja mwenyewe.
Paka ule bubu Mungu akampitia akanisaidia. Akaona ukitaka kunipiga vibaya sana na mimi sina makosa na wewe. Leo umekuja. Nimekupiga kweli? Nimekufukuza?
Hapana.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kesho hujui. Omba Mungu atakusaidia.
Amen.
Pigana vita ya imani ya watu yako. Wamiliki wako wanataka kurudisha nyuma. Wamiliki wako watataka waendelee. Wamiliki wako watataka masomo yako, kazi yako, biashara yako, maono yako yaendelee. Lakini Yesu akiwa na wewe utaendelea katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa nilikuwa nikifikiria tu nitaka kwenda Luanda nikikwa maombi. Wewe jamani beba bure. Mchungaji ndio kuja kuja kuja. Ingia hata usilipe chochote.
Analipa deni. Analipa deni.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nakuombea mwezi wa 5 na hii mwaka yote Mungu akupiganie, apiganie ndoa yako, apiganie ndoa yako, vizizi zote, limitation yote uliyowekewa, kama ni ndoa, kama ni kazi, kama ni masomo, kama ni mifugo, kama ni biashara, kama ni ofisi, ishindwe, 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 ishindwe katika.
Kwa jina la Yesu. Amen. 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 Katika jina la Yesu. Jina la Yesu. Kamata hiyo. Kamata hiyo. Itoke mbele yako. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Shindwe. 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 Jina la Yesu.
Amen. Kazana, usiwache imani yako. Joshua kaenda na wale kila kushangaa, unajua nini? Musa alibaki na Aaron na mwingine hapo kwa mlima, lakini unajua baadaye na alipewa fimbo Joshua. Aaron huyo alikuwa hapo, lakini pia aliwaona pia katika anapiga Musa vita. Ule mmoja alikuwa hapo anapiga Musa vita. Aliyekuja kupewa fimbo ni nani? Joshua. Haleluya.
Amen.
Fimbo ya kazi yako, biashara yako, yote yako, hata huduma hapa. Omba sana.
Amen.
Ukichezea Mungu atapewa. Haleluya.
Amen.
Yalikuwa yako. Mimi nilitoa ndoto leo kuamkia leo. Nikamwambia jana Jumamosi. Yeye si sema dada ni nani? Kwa alikuwa dada. Kibeti yake na fimbo ilikuwa ameiwacha kwa chini ya mti. Sasa akakuja kwa wenzake akamwambia, kibeti yangu ile na pesa na ile fimbo yangu ni ya maana sana. Nitafutieni. Wala akatafuta kwa manyumba, chini ya kitanda, wengine wamepanda kwa miti, wengine wamepanda kwa maangalia nini, walitembea kila mahali. Unalia, unalia. Analia. Na mimi nimewekwa kwa mbalimbali nimekaa, naona wewe wanatafutia dada hiyo vitu yake. Na wengine watafuti, wengine Mungu ananiambia, wengine wanatafuta kuchukua hiyo vitu. Bwana, baraka zako itafute mwenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaambiwa kusaidia na kunyoa nywele.
Haleluya.
Amen.
Baadaye nikaambia dada akatoka akasema hao wamenitafuta wamekosa. Akakuja pale mimi niko. Na mimi nikamwambia unatafuta nini? Natafuta kibeti yangu na kuna fimbo yangu nilikuwa nimepewa na ni vya maana sana. Nikamwambia si ndio ile pale. Alipoona alifurahi sana.
Sana.
Akaanza kucheka. Nikajua Mungu ni mwema. Wanaye kurudia Mungu kwa hii kanisa. Mungu anaenda kurudia.
Amen. Amen.
Nawe na kiburi yako na machako mbaya.
Yeah.
Chunga.
Kabisa.
Nyota yake isichukuliwe na mwingine.
Mwingine.
Sasa mwenzako ni mzuri leo umeokoka.
Wewe ni mzuri leo umeokoka. Ubarikiwe.
Soma.
Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito.
Hey! Endelea.
Basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini ya mikono, akalikalia.
Hey! Hey!
Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huu.
Hey! Hey! Alipanda mikono akaomba katika ilikuwa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Haruna hebu akachukua mawe akaweka sasa ndio ikuwe mzuri kuinuka. Amen.
Amen.
Amen. Simama na mchungaji wako ujue utapata nini.
Amen.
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 Simama na mchungaji wako.
Amen.
Ni maisha ya kazi yako ndio yako. Kuna kibali iko hapa ya kubariki wewe.
Amen.
Wakasimama na Joshua na Musa. Joshua akaenda vitani. Kuna hatima, kipawa na kibali Mungu amewekea wewe, ya ongezeko, ya mafanikio, ya baraka. Tii madhabahu yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chukua dakika 5, ombea sadaka yako, fungu lako la 10, ukienda kwenda madhabahu, ambie Mungu, napeleka vitu vyangu kwa madhabahu. Maroho yote ya wamiliki ambayo inanifuata maisha yangu kwa mwezi wa 5 na hii mwaka 26, niondolee hiyo maroho sasa. Nikipeleka sadaka langu, fungu langu, dedication langu, unikomboe, nionyeshe njia, nionyeshe haki na nipokee ongezeko lako. Ombea matunda yako. Ombea sadaka lako, fungu la 10, shukrani. Ukitaja watu yako, taja bwana yako, taja mke wako, taja ile ofisi, taja ile biashara, taja ile kampuni, taja ile maono uko nayo mwaka hii, maono ya mke wako, ya bwana wako, ya watu yako. Hata kama mke alikuudhi, mke alikuudhi, watu alikuudhi, ama bwana alikuudhi, wachana hiyo. Tenda mema kwa familia yako ili Mungu atukuzwe ndani yako. Karibu kwaya. Taja watu yako, taja bwana wako, mke wako, taja ile kazi, ni saluni, ni duka, ni hoteli, ni kwa ile ofisi, ni kwa serikali, utafanya na serikali, taja duka yako ya hardware, taja maono yako ya hii mwezi ama mwaka yote. Una maono gani? Weka mbele Mwenyezi Mungu. Hii ni mwezi ya kuvunja vizuizi zote ili maono yako ionekane. Maono ya watu yako ionekane. Maono ya mke wako, bwana yako ionekane katika jina la Yesu.
Kibeti ya imani, kibeti na akaunti yako, ni biashara yako, ni kazi yako. Fimbo nayo neno la Mungu likiwa ndani yako, ongezeko na ushindi utaonekana kwako. Ombea watu yako, ombea watu yako, eneo elimu, eneo uchumi, eneo ndoa, eneo biashara, eneo ujenzi, eneo promotion. Ako na kampuni yake, muombe.
Danieli alitupa tundu la simba, Danieli aliomba Mungu wake, na Mungu akatuma uwezo wake, ni Mungu aishiye. Danieli alitupa tundu la simba, Danieli aliomba Mungu wake, na Mungu akatuma uwezo wake, ni Mungu aishiye. Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe, ni Mungu aishiye. Mungu wa Danieli ainuliwe, Mungu wa Danieli atukuzwe, Mungu wa Danieli asifiwe, ni Mungu aishiye.
Leo fungua moyo wako, kila limitation za wachawi na waganga ni za maadui, lazima zichomeke, lazima zichomeke. Kila roho ya uharibifu, kila roho ya manyoka, kila roho ya madhabahu, kila roho ya limitation, hatusikuwe na kazi, usiwe na biashara, asiwe na watoto, asijenge, atusiendelee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Fire! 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 Fire!
Katika jina la Yesu. Shindwe katika jina Kwa jina la Yesu.
Maroho yote ya ajali, maroho yote ya mauti,
Kwa jina la Yesu.
uchawi na manyoka, uchawi na Mombasa, ya baharini, ya kaburi, ya mazimu, moja hapo hapo, moja hapo hapo, fire, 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 fire.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Endelea kuimba, asante.
Chini tutulie. Osita na Silvia akisaidia wa ndugu pia hapo karibu. Tutamsaidia baadaye. Lakini nyinyi kaeni hapo, nyinyi askari wa Yesu. Amen. Waamaleki walisikia mbaya wakaona sio wanaenda Kanaani. Ni vile kuna adui, kuna wachawi, kuna waganga. Kwa ile kazi, kwa ile biashara wanasikia mbaya, wanasonga mbele. Yule toka wanasoma, yule anajenga, yule anaoleka, yule anaoa. Wako na kinyongo na wivu kubwa. Na ni Yesu pekee atalinda maisha yako. Atalinda ile ofisi, atalinda biashara, atalinda akili yako, uso yako, watoto yako, uzao wako. Musa akasimama na fimbo ya imani asubuhi hadi jioni, wakashinda hiyo vita. Endelea mstari wa 14 na 15, kutoka 17, 14 na 15.
Soma kuanzia mstari wa 14, Biblia inasema hivi. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho.
Aha.
Kisha
Baada ya kushinda vita naambiwa andika hii maneno haya. Ulikuwa una kazi, ulikuwa una watoto, ulikuwa tasa, ulikuwa huwezi kujenga, sasa umepata.
Yes.
Yatunze. Tunze ndoa, tunze biashara, tunze kazi kwa njia ya imani.
Amen. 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 Amen.
Mpelekee hapo. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameshashinda vita. Mungu alijua kuna siku inakuja, kuna wakati inakuja, ni mwezi fulani, ni siku fulani, ni mwaka fulani, ambaye ile pigo ilikuwa ndani yake inaweza ikarejea.
Yeah. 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 Kabisa.
Adui hachoki, shetani hachoki.
Yeah.
Ukimshinda sasa, hatukuongoja baada ya mwezi, baada ya wiki, baada ya siku, baada ya miaka 3, baada ya miaka 5, baada ya muda mrefu.
Amen.
Ile ile atakuongojea siku. Na ikipata siku umeacha maombi, umekataa kudumu kwa maombi, ile silaha ya hodari haitakuwa tena.
Amen.
Utapigwa vita vya kushindwa. Sasa unashinda kwa sababu kwa imani. Ndio mimi nakuambia kila wakati. Hata ukianguka na leta yule umeanguka, naomba Mungu kumbuka yeye, ulimtoa mbali. Na Mungu ananiambia huyu atarudi kusimama, lakini huyu hapana. Huyu naye lakini siwezi kuambia. Lakini huyu atasimama.
Atasimama.
Naomba wote. Lakini Mungu ananiambia huyu naye, huyu naye atarudi, huyu naye atasimama. Mimi ombi langu ni ya kwamba usimame.
Amen.
Kwa sababu tunaomba ili kuna watoto wanakuja. Wengine wako sasa nursery, wengine primary, wengine secondary, wengine first grade, wengine sasa wanatafuta kazi. Hao ni baraka zetu ambao tukiona pamoja tukiomba, malaika wa Bwana, Roho Mtakatifu, uwezo wake na nguvu zake inashuka ndani yetu kuwabariki.
Amen.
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 Ilikuwa mzito, ilikuwa haiwezekani, lakini sasa inawezekana. Walisema nyumba itakuwa na watoto, ikapatikana watoto.
Amen.
Watakuwa na kazi, watakuwa na kazi.
Amen.
Watakuwa na biashara, watakuwa na biashara.
Amen.
Mimi najua wengi hapa. Vile Mungu abariki biashara yao, abariki watu yao, abariki kazi zao. Mimi najua wengi hapa na nasema Mungu abariki zaidi.
Amen.
Akuinue zaidi. Ili adui ajue kwamba Mungu yuko ndani yako.
Amen. Kabisa.
Na utukufu na sifa zote kwa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Haleluya. Anawaambia mnafika huko sasa, mkumbuke kuna maroho Mileki, kuna vita Mileki waliopiga vita kuanzia asubuhi mpaka jioni na mkashinda.
Hapa ni kwa sababu chooni kwako labda miaka 3, mwingine mwaka, mwingine miaka 2, mwingine miezi, mwingine masiku, lakini ulishinda. Na kama hujashinda utashinda leo. Utashinda leo.
Amen.
Utashinda leo.
Amen.
Wengine hapa hao ni baba maono, ndio unapigwa vita sana kama Esther. Esther alikuwa baba maono na akabarikiwa. Amen.
Amen.
Na Paulo baada ya kumjua Mungu akapewa maono ya kuhubiri kunini? Kuinua neno la Mungu kwa wale waliofungwa. Sasa Paulo alipigwa vita sana. Ndio kuna wengine hapo utaona unahangaika, unateseka, lakini watoto wao wanafanikiwa kupita kwa yeye.
Amen.
Bwana wake anafanikiwa kupita kwa yeye.
Yes.
Mke wake anafanikiwa kupita kwa yeye. Lakini anapigwa vita. Visirani, magonjwa, sijui na nini, lakini imani iko ndani yake imebeba watu yake wote, boma yake lote, mji wake wote. Na Mungu akubariki.
Amen.
Soma.
Kisha ihubiri masikioni mwa Joshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu.
Aha. Baada ya vita akasema ukumbusho wa Amaleki kabisa. Wachawi wanaoroga nyumba yako, watoto yako, kazi yako, biashara yako, maono yako, mipango yako, tunawafuta leo katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Eh. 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 Katika jina la Yesu.
Na uchawi wao tunafuta, uganga yao tunafuta, mishale yao tunafuta, mipango yao tunafuta, laana yao tunafuta, mitego yao tunafuta, limitation yao tunafuta katika
Tunafuta. Futa. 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 Jina la Yesu.
leo tunafuta. Kama alitumia nyoka tunafuta, achukua nguo yako nywele tunafuta, achukua picha tunafuta, achukua udongo yako akasema hii udongo hao hata amen, atotoa hii boma wataendelea, watakuwa na kazi na ndoa.
Amen. Amen. Amen.
Acha hiyo, leo ni leo, leo ni leo, tunafuta mapigo ile piga mwingine yawarudie,
Amen. Amen. Katika jina la Yesu. Amen.
wao pia waje uchungu.
Amen.
Walifuta isiwapata Israeli bali wapata Amaleki. Soma.
Musa akajenga madhabahu akaita jina lake Jehova Nisi. Akasema, Bwana ameapa, Bwana atakuwa na vita na Amaleki kizazi baada ya kizazi.
Jehova Nisi akajenga madhabahu Jehova Nisi, Faith Pioneer Pentecostal Ministry, ili Bwana atupiganie kila aina ya vita, atupiganie kila laana, atupiganie aina mikosi, atupiganie aina magonjwa, atupiganie aina balaa, atupiganie.
Eh. Eh. Amen. Amen. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu. Eh. Amen.
Kaeka madhabahu yake pale ili Waamaleki wakijaribu ile madhabahu inawapiga. Hii madhabahu ni watu namna hii. Kufunulia kiroho hautatoka hapo. Funua juu vile hapa inakaa. Hata vile mimi nakaa utajua, utaona mimi niko tofauti.
Amen.
Na vile madhabahu utasema, ah, kumbe kuna mimi napoteza mambo makubwa. Utaomba sana. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akajenga ile madhabahu ili walinde katika vita za Waamaleki na kukomesha mishale yote, mitego yote, lipishoni yote ya Amaleki ikakomeshwa kwa ile madhabahu ya Jehova Nisi.
Amen.
Na hii ya Jehova Faith Pioneer Pentecostal Ministry.
Amen.
Ambao damu ya Yesu inatawala, nguvu za Yesu Kristo inatawala, upako wa Yesu Kristo inatawala.
Katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Ndiyo Bwana.
Kinyenyekea, hiyo upako inashuka ndani yako. Madhabahu ikajengwa. Alijua vile madhabahu ya Jehova Nisi hawataenda mahali. Ikabidi madhabahu ije. Ndio tunakimbia mpaka kila Jumapili. Tukiombea siku, tukiombea wiki, mwezi na mwaka, kazi mpya, biashara mpya, mambo mpya, ingine unahitaji kuyatenda mapya kwa akili yako, kwa nafsi yako, Mungu atende. Aleta akili mpya, hekima mpya, kazi ya mikono yako mapya, Uzaa watu yako, uzaa maisha yako upya. Mimba zilikuwa zinaharibika, hii mwaka ni wako. Pia ule mtoto kama wengine. Kuna ndugu mmoja alikuja jana kwako, watu watano. Yeye aliweza kusoma peke yake na akamaliza university akapata kazi. Wale wengine hawakufika mahali. Shule ilikataa wakiwa primary. Wakajaribu biashara imekataa, wakajaribu ndoa ikakataa. Huyo peke yake. Sasa amepata kazi, amepata ndoa, vita imeinuka. Kazi imeharibika, ndoa imeharibika. Kwa sababu gani? Hakujua maana ya nyota yake ilitoka wapi, ambapo kupitia kwake hata wale watoto ambao walifika class 8 ama form 1 2, Mungu atambariki kupitia kwake. Amen.
Amen.
Wazazi nao walikuwa hawajui Mungu, wakawa mtu mmoja kwa baraka. Sasa mtu amekuwa baraka pia hajui Mungu, kwa sababu baba ombi, mama ombi. Niliambia neno moja, kwa hiyo rudia tu Mungu, kazi yake kurudi, kaenda kurudi. Na wewe ukirudia Mungu utabarikiwa tu mtu, dada zako, ndugu zako. Ni ndoa, ni biashara, ni kazi, hata wazazi wako wanakubarikiwa. Amen.
Amen.
Amen. Ndio hapo nikasema kuna mpako inaiswa kwa mtoto, kwa dada, kwa baba, ambao ukilinda ni faida kwa ndugu zako, wazazi wako, dada zako, ndugu zako na watu yako.
Amen.
Anaweza kwa mtu mmoja aende kuweka baraka kwa watu wengi, hata kwa kijiji, hata kwa nchi.
Amen. Yes. Amen.
Amen. Na naomba pia ukuwe namna hiyo, naomba uwe namna hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakajenga madhabahu.
Amen.
Baada ya kushinda vita walijenga madhabahu. Baada ya vita walikuwa na bidii kujenga madhabahu na kujua sehemu wanaomba kila wakati. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Samuel wa kwanza. First Samuel chapter 15 verse 2. Salia mwenzako, Jumapili imebarikiwa. Na wewe umekasirika. Vile nahubiri unasamehewa, unafunguliwa. Hivi tu unasamehewa na unafunguliwa. Amen. Ile ya mwisho ni kuchota tu hapo. Lakini sasa unasamehewa, unafunguliwa. Watu wako wanafunguliwa. Boma lake linafunguliwa katika jina la Yesu. Kwa sababu madhabahu ilikuja kukomboa, kuja kupigania na kushindania. Soma.
Tasoma kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 15 kuanzia mstari wa pili. Bwana wa majeshi asema hivi: nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo yote ambaye Amaleki waliwatendea Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Baada ya miaka 700 Mungu anatokea Israeli tena. Unaambia, mnakumbuka wakati mliokolewa kwa ile jangwa, mliokolewa kwa ile shida ya kazi, shida ya biashara, shida ya ndoa, nini tena mtaka kurudi kule? Akawatokea. Kumbuka vile Waamaleki waliwatesa. Kumbuka vile damu ya ukoo iliwatesa. Kumbuka vile nabii iliwatesa. Kumbuka vile nguvu za giza ziliwatesa. Tena mtaka kurudi huko. Amen. Baada ya miaka 7 Mungu anawatokea, anawakumbusha ile yale lengo waliyoshinda inaweza ikaharibiwa tena, wakapata mabaya yaliyokuwa zamani. Soma.
Basi sasa enda ukawapige Waamaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, Wala msiwaachilie, bali waueni, mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, na ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu.
Amen.
Amen.
Anaambiwa hiyo ni siku ya zamani ya Old Testament. Saa hii tunaambiwa kiroho.
Amen.
Hata ukiwa mchawi hapo, uchawi itaisha. Ukitaka kushinda mchawi, muue kiroho. Vunje kiroho. Tupa moto kiroho. Kemea kiroho. Hiyo utamweza. Lakini hata tunasikia huko na sehemu nyingine wanapiga wachawi wanaua, bado wachawi wanangojeka tu. Amen. Amen.
Amen.
Njia pekee ya New Testament ya Yesu Kristo ni njia ya imani. Kuwa ndani katika maombi, katika kufunga na kuomba, ombea maono ya maisha yako, ombea watu yako, utashinda.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Hii ndio wakati wa sasa. Enda kiroho. Utapigana na mtu kimwili, kumbe amekuendea kwa waganga wa Mombasa, wa Tanzania, wa nchi mbalimbali, ameenda amekufunga, atakuumiza. Enda roho, uliza Mungu, wewe ulinibariki na hii, ukatolea Waamaleki, ukatolea Filisti, nini tena? Atakwambia iko hivi, omba hivi, fanya hivi, fanya hivi, na utashinda katika jina la Yesu. Na mtoto wako atafanikiwa, atabarikiwa, atabadilika.
Amen. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ile boma, ile mji walikuwa wanaona itakuwa ukiwa, itakuwa utupu, itakuwa upya tena.
Eh. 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 Eh.
Ni wewe na Mungu wako,
Amen.
ni wewe na Mungu wako. Mungu anakumbusha baada ya miaka 700, mji wa Amaleki wako wanakutafuta miaka na miaka, uzao wao wanakutafuta.
Hallelujah.
Na wewe lazima ujenge uzao wako. Uzao wa Amaleki wanatafuta kumaliza Waisraeli, na wewe lazima ujenge uzao wako, uzao wako na watu yako, kazi yako, biashara yako na maisha yako ijenge kwa njia ya imani.
Imani.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 25:16 kuanzia 17. Kumbukumbu la Torati 25:17.
Tasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 25 kuanzia mstari wa 17. Kumbuka aliyokufanyia Amaleki katika njia.
Aha. Wewe mwenzako unakumbuka kweli? Mungu anamtokea Israeli, anamwambia, kumbuka wakati ule kwa ile njia ya jangwani Waamaleki walifanya nini? Kumbuka, huko na watoto, huko na boma, huko na shamba, huko na kazi. Sasa watu wako wako, wengine wamemaliza shule, wengine wanatafuta ndoa, tafuta biashara, wanatafuta kazi. Kumbuka ile imani uliyotumika ukapata ukafika hapo, pia yatumie kwa watu yako kwa ile maisha yao. Amen.
Amen.
Kwa ndoa yako kikataa, Waamaleki watarudi kwa ile mazito yalikuwa ndani yako, watakurudishia mara 8. Ile moja itakuja na zingine 7 zitakuwa na kama ulikuwa na 3, 8 times 3 24.
9
Sasa kama ulikuwa na 5, 8 times 5, sasa ngoja kama 40 ni mzuri.
40.
Amen. Anaambiwa baada ya miaka 700 sio nyuma. Baada ya miaka 3, 4, 5, kuna ndugu, kuna dada, kuna binti hapa rudi nyuma. Rudia Mungu leo.
Amen.
Ili kazi yako, maono yako, passport yako, visa yako, watu yako, mke wako, Bwana wako afanikiwe na abarikiwe. Salimia mwenzako, kweli umerudi kabisa.
Kweli umerudi kabisa.
Ama unanisalimia lakini utapotea.
Kama unanisalimia na utapotea.
Utarudi huko.
Utarudi huko.
Salimie kabisa. Utarudi huko. Ukiongea na askari atakasirika. Mwambie tu pole pole, utarudi huko.
Utarudi huko.
Haleluya!
Amen.
Leo Mungu akurudia kubariki na kutakasa. Hii mwezi wa 5 wiki siku 5 15 imebaki. Mungu akubariki. Upate ongezeko yako. Endea akili, endea uso, endea tumbo, endea mikono, upate ongezeko yako.
Katika jina la Yesu, kwa jina ndio. Amen. Amen. Amen.
Wengine sura yao imewekwa ongezeko ya laana, leo imetoka.
Itoke.
Utapendeka na utapendwa.
Amen.
Wengine wamejaribu kuweka aina yote ya fashion, aina yote ya makeup imekataa, lakini leo tunaomba hata Mungu atende ishara. Umejaribu wenyewe, lakini sasa wacha Mungu atakase makeup yako, hiyo hali yako
Kabisa. Amen.
irudi mzuri.
Amen.
Umejaribu. Ukajaribu kila style kupende, kila laini, kila ukaweka hii makucha kwa red red utapendwa. Ah, red imekataa, yellow. Yellow imekataa, black imekataa, blue, purple. Ah, tunaenda kuomba uende kupendeka.
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Bwana Yesu akutembelee na upendeke. Na upendwe kwa ndoa yako, kwa maono yako, kwa mpango yako, upendwe katika.
Amen. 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 Jina la Yesu.
Naona jamaa amefurahi. Angalia mtu mzuri. Najua pia amekasirika, lakini saa hii
Ah. Amen.
anafurahi kweli kweli.
Amen.
Kampuni yake imependwa, kazi yake imependwa, biashara yake imependwa, watu wake wamependwa, elimu yake imependwa, masomo yake imependwa, maono yake imependwa.
Amen. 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 Amen.
Katika
Jina la Yesu.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Malizia soma.
Jinsi alivyokukuta katika njia, akapiga katika watu wako waliowachwa nyuma, wote waliokuwa wanyonge nyuma yako, ulipokuwa umechoka na kuzimia, wala asimche Mungu. Basi itakuwa hapo atakapokwisha kukupumzisha Bwana, Bwana Mungu wako katika adui zako wote.
Wote. Wote.
Amen.
Wote.
Amen.
Kila adui aliye kazini, kila adui aliye biasharani, kwenye boma, kwenye nyumba, kwa masomo, kwa macho yao, kwa mikono yao, kwa akili yao, kwa ajili ya kazi, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya magonjwa, kwa ajili ya mikono yao, kama na adui, biashara yao, kama na adui, shamba yao, kama na adui, watu yao, adui ya talaka, adui ya talaka, adui ya magonjwa, adui ya laana, adui ya mauti, adui ya kifo, huyo adui, huyo adui, wamiliki, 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 mazao, biashara yao, kata, kata, kila adui, kila adui, kwenye duka, kwenye biashara, wale watoto, kwa akili yao, mauzo yao, kwa tumbo yao, kata, kila adui, kila adui anawekwa na familia na ukoo na jamii na wachawi na waganga, huyo adui, huyo hapo, huyo hapo, kataa adui ya magonjwa ya tumbo, ya magonjwa ya kichwa, ya magonjwa ya mwili, kataa adui, kataa adui, adui ya maskini, adui ya madeni, adui ya madeni, nyota mbaya, nyota mbaya, inaletwa na adui, inaletwa na wachawi, inaletwa na waganga, adui, ondoka, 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 sema
Akamatwe leo. Simama. Kamata huyo. Kamata huyo. Kamata huyo. Kamata huyo. Kamata huyo. Kamata huyo. Simama. Kamata huyo. Kamata huyo. Chele. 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 Kamata huyo. Kamata huyo. Chele. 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 Eh. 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 Eh.
Adui, tuma miguu, tuma moto, tuma moto, tuma moto, pasua, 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 vunja, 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 tuma radi, tuma radi, tuma radi, tuma radi, tuma malaika, tuma malaika, moto, moto, tembea, tembea, kanyaga, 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 ya chini, ya mchawi, ya mganga, kanyaga, pasua, pasua, kwa wao, madhabahu, pasua, madhabahu, waganga, wachawi, ndio, kichwa mbaya, giza, laana, madeni, pasua, pasua, pesa zao, simu zao, maisha yao, mikono yao, tumbo yao, akili yao, mdomo, wewe, wewe, moto, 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 mbaya, mbaya, choma, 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 yoyo, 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 kamata, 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 kwa tumbo, kwa tumbo, kwa kichwa, kwa kifua, kwa miguu, yote, choma, choma.
Nina roho ya Meleki, maroho za Meleki ya utasa, maroho ya Meleki ya kifo, yote ya mauti, yote ya msilani, yote ya madeni, yote ya laana, yote ya giza, maroho ya Meleki, kwa barabara, kwa kazi, kwa ndoa, kwa maisha yao, akili yao, uso yao, mikono yao, nyumba yao, bibi yao, hiyo maroho ya Meleki, ondoa, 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 Meleki, ondoa, Meleki, wachawi, Meleki, waganga, Meleki, maadui, kataa, Meleki, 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 ondoa, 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 maroho ya Meleki, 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 ya kuzimu, ya laana, kisirani, ya mikosi, ya maskini, kisirani, ya talaka, ya mauti, ya giza, ndoa zao, kazi zao, biashara yao, uchumi yao, elimu yao, nyumba yao, chakula yao, boma yao, kemea, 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 hiyo maroho ya Meleki, kwa ile ofisi, kwa ile kazi, kwa ile kampuni, kwa biashara, kwa marafiki, wateja wao, biashara yao, kazi yao, duka yao, saluni, boma, mji, dunia, wewe, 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 maroho ya Meleki, maroho ya Meleki, maroho ya Meleki, kataa, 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 maroho ya Meleki, ya umaskini, ya maskini, ya chawi, ya msirani, ya mikosi, kwa uso yao, kwa macho yao, kwa akili yao, kwa mikono yao, kwa miguu yao, kwa tumbo yao, kataa, hiyo maroho, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, maroho ya Meleki, za gereza, za gereza, za gereza, za chawi, za mauti, za kifo, maroho ya Meleki, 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 ondoa, ondoa, kwa mwili wao, kwa tumbo hii, tumbo hii, tumbo hii, kataa, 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 ya familia, ya ukoo, ya jamii, hiyo maroho ya Meleki, maroho ya Meleki, maroho ya Meleki, za maadui, ya familia, ya ukoo, ya majani, ya ndege, ya madudu, ya kafara, ya wanyama, ya ndege, kemea, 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 kanyaga, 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 fire, moto, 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 katikati, hapo, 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 fire, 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 chomeka, chomeka, choma, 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 ngumu, maroho ya Meleki, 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 maroho ya Meleki.
Katika Baba Jumapili leo Jehova, uite Israeli Baba, uko ndani ya madhabahu, Baba Jehova Nesi Baba, hapa leo Jehova, hapa Yesu apiganie, Yesu apiganie, ni uso yao, ni akili yao, ni watu yao, ni mipango yao, ni uzao yao, ni ongezeko yao. Yesu atembelee, mwezi wa tano, mwezi wa tano, kila wiki, kila siku, mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, mwezi wa 10, 11, 12. Yesu apiganie, wape uzao, wape ongezeko, wape kibali, wape neema. Yesu arudie, Yesu arudie, Yesu arudie, mbele kazi, mbele biashara, mbele biashara, maisha ya ndoa, maisha ya uchumi, maisha ya masomo, maisha ya amani, maisha ya furaha, maisha ya upendo. Yesu arudie kwa huduma yako, Baba, huduma yako, tembelea Baba, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, tembelea wana youth, tembelea wana kwaya, tembelea viongozi wote, tembelea huduma yako, tembelea huduma yako, tembelea huduma yako, zote na kila weke, watembelee, watembelee, wape amani, wape baraka, wape kibali. Nasema na asante, na nikotokiwa tukiamini. Tafakari, weka mkono pamoja, tafakari, tafakari. Asante kwa watoto, asante kwa ibada, asante kwa wanakwaya, asante kwa vijana wetu, asante kwa viongozi wote, asante kwa wana youth,
Baba naomba unifinyange jinsi wewe upendavyo.
asante kwa wageni wetu.
Baba naomba unifinyange, Baba naomba unifinyange, Baba naomba unifinyange jinsi wewe upendavyo. Baba naomba, Baba naomba,
Mungu abariki mikono yako, uzao wako, kampuni yako, talanta yako.
Baba naomba, Bwana jinsi Baba, maisha yangu yafinyange, ndoa yangu ifinyange, Baba naomba unifinyange jinsi wewe upendavyo. Baba naomba, Baba naomba, wewe unaweza Baba yangu.
Yako maono yako ya mwezi wa 5 na pia mwezi wa 5 hadi mwezi wa 12. Mungu akurudishie kibali, akurudishie neema, akurudishie upako. Kwa Amaleki ni adui ya ukoo, ni adui ya familia, kwa kazi yako pale, au Amaleki tumewashinda kwa damu ya Yesu. Uwe hodari katika Bwana, uwe hodari kwa maombi, na Mungu atakuacha, atakupigania kwa kila mazuri iko ndani yako unayetarajia, weka mbele ya Mwenyezi Mungu, naye ni mwaminifu kupigania vita na kutakasa na kubariki. Asante kwa watoto wa kike, wa kiume, wanakwaya, vijana wetu, viongozi wetu wa jumuiya zote, wageni wetu wa leo pia Mungu awabariki. Wote wakuweza kufika popote walipo, Mungu awabariki. Kwa maombi ya leo, Mungu awakumbuke popote alipo na awabariki. Walio nyumbani, walio hospitalini, walio kaunti mbalimbali ama eneo mbalimbali ya dunia hii, kwa maombi ya leo Mungu awakumbuke na awatendee mema.
Amen.
Walio boarding school, day school, Mungu awabariki.
Amen.
Walio na kampuni zao, Mungu atende jambo, hiyo kampuni yao inawiri.
Amen.
Wateja wako, Mungu akubariki.
Amen.
Akupe wateja na kurejesha wateja wako.
Amen.
Na bariki kazi ya mikono yako na kulinda utokapo uingiapo.
Amen.
Na amani ya Bwana Yesu iwe pamoja nawe.
Amen.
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 Monday to Wednesday tunakuwa na morning glory, alafu Wednesday tunakuwa na ile tano jioni na Friday. Ile wiki inakuja chini tutakuwa na kufunga 3 days, na nitakwambia 3 days siku gani, na Friday itakuwa na kesha ile ya chini ile ya 29th, 30th hapo hivyo. Amen.
Amen.
Kwa hivyo siku 15 naomba roho ya ongezeko kupitia kwa damu ya Yesu Kristo ikurejeshe, ikurudie.
Amen.
Na pale ulikuwa umefika, Mungu akujaze zaidi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ili siku zinayokuja, wiki inayokuja, miezi inayokuja, waliokuwa nafikiri umeanguka wakute umesimama.
Amen.
Kwa hiyo mwezi wa 6 ni wa 7, ni wa 8, ni wa 9, wa 10, 11, 12 usimame. Walipiga Esther na Mordekai wa Israeli kwa muda wa miezi 12, Januari mpaka Disemba, lakini kila mwezi walisimama, walifanikiwa, walibarikiwa.
Amen. Amen. Amen.
Enea akili yako, enea uso yako, enea mikono yako, enea tumbo lako, enea uso yako, enea mikono yako, viungo vyako, watoto yako, ndoa yako, mipango yako.
Yes. Amen. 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 Amen.
Mungu akufanikishe na kupe kibali na kupe amani.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante na Mungu awabariki. Amen. Salimia watu.